Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu, naamini ya kwamba mpo salama. Kwa majina naitwa Sam. Basi siku ya leo nataka enda kukuambia na kukufariji ya kwamba tutazungumzia kuhusu kuwa na matumaini mbele za Mungu. Yaani kuweka matumaini mbele za Mungu. Hiyo itakuwa ni neno ambayo inakuja kwangu na kwako ili ikufariji, neno ambayo inakuja ili ikubariki, neno ambayo inakuja ili ikuweke moyo, imani yako iwe imara, ili tutembee katika mapenzi ya Mungu. Maana pamoja na imani yako kuwa imara, itatusaidia kutembea vizuri katika mapenzi ya Mungu. Labda leo umevunjika moyo kutokana na shida mbalimbali ambazo umezipitia za kimaisha. Mimi sijui ni shida gani, lakini sasa nikwambia kwamba tuweke matumaini katika Kristo, maana yote yamekwisha. Bwana sifiwe sana. Ikiwa unamwamini Yesu Kristo katika maisha yako na kujitolea mbele za Mungu ya kwamba Mungu ndiyo tegemeo lako na msaada wako wa karibu, hakuna mwingine, basi jua ya kwamba Mungu anaenda kukupigania katika maisha yako, haijalishi jambo unayoyapitia. Leo ama kesho umestruggle, umevumilia katika maisha, umepitia maisha magumu, ukitarajia kufikia katika kitu fulani kwa maisha yako. Mimi na wewe sijui ni kitu gani. Kuna wale watu ambao wako na miradi fulani, wanapangilia kwa miaka mingi wakisema nataka Mungu anibariki, Mungu anisaidie ili niweze kufikia katika jambo hili. Lakini pamoja na hayo unajikuta unapitia maisha ya kustruggle sana. Unajaribu kwa kila njia lakini inashindikana. Na kutuja kukwambia usiku wa leo ya kwamba Mungu iko pamoja na wewe. Mungu anaenda kukufanya kichwa hapana mkia. Bwana asifiwe sana. Ni kitu gani inatufanya mara nyingi tusione uso wa Mungu? Ni ile wakati ambapo matumaini yote tunaiweka kwa mwanadamu. Matumaini kuiweka kwa mwanadamu si ati kuweka tu peke yake kwa mtu mwingine. Kipindi kingine matumaini unaiweka kwako wewe mwenyewe. Unajaribu kufanya jambo ukitumia akili yako, ukitumia nguvu, ukitumia siasa, ukitumia maele yako, ukifikiria kwamba itakusaidia. Lakini unakuta baada ya siku bado haujafanyikisha. Bado tofauti na ile ku struggle sana, umejaribu kitu fulani lakini bado haujatoboa, yani haujafanyikisha. Basi tuone katika kitabu cha Yeremia 29 tukianza mstari wa 11, Biblia inatuambia ya kwamba maana najua mawazo ninayowawazia nyinyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenyu za mwisho. Haleluya! Kumbe pamoja na kuteseka, pamoja na kupitia maisha magumu, Mungu bado anatutakia maisha mazuri, maisha ya furaha, maisha ya mafanikio. Bwana asifiwe sana. Mungu ni yule ambaye hawezi kukutupa, haijalishi level ya souffrance, haijalishi level ya maisha magumu unayoyapitia katika maisha yako. Umeishi ukitarajia kupata kitu fulani, ukitarajia upate kazi, umekosa, unaanza kusema oh, wameniroga. Unavunjika moyo, unakata tamaa. Unajaribu kupata uponyaji, kuna kitu kinakusumbua kwa mwili, magonjwa yanakushambulia hapa na pale, yanakushambulia wewe na yanashambulia pia watoto. Na hapo unaanza kukata tamaa, unajiuliza nifanye nini? Unashindwa kupata formula because unatumia nguvu zako wewe mwenyewe. Na hata nikwambie, we are related to God in everything. Yani tuna depend na Mungu kwa kila kitu. Tuna depend na Mungu kwa kila kitu. Ikiwa utataka kutumia nguvu zako wewe mwenyewe, na hata nikwambie huwezi kuweza. Ndio kwa maana inabidi tuwe na matumaini katika Kristo. Biblia inatuambia hapa kwamba Mungu anatutakia mambo mazuri kila wakati, na nia yake anatutakia sisi tuishi katika hali ya furaha. Siku hizi tunaanza kubadilisha maneno. Unaona mtu anafanyikisha katika maisha, unaanza sema ati oh, huyu mtu ni Freemason, huyu mtu ni shetani amemsaidia. Unakosa kujua kwamba Mungu anatufikiria kila siku mambo mazuri katika maisha yetu. Shetani hakuna siku anaweza kufikiria vitu vizuri juu ya maisha yako. Nia ya shetani ni kuiba, kuua na kuharibu. Lakini Mungu anatutakia uzima wa milele, anataka pia tuishi maisha ya furaha, maisha ya mafanikio, na alafu anasema mwishoni tuurithi ufalme wa mbingu. Sijui unafikiria namna gani kuhusu moto wa Jehanamu. Unasikianga tu lakini haujui makali yake ni makali gani. Moto wa Jehanamu ni moto mkali tena mbaya zaidi kuliko unaona moto wa kawaida. Hii moto ya kawaida hii, ujaribu uweke mkono tu kwa moto uone vile utaumia, utaungua vibaya, tena ni maumivu makali sana.
Na wataalamu wanasema kwamba hii moto ya kawaida haina makali. Moto yenyewe kuna makali zaidi ukienda kwa moto ya jua, hiyo mwangaza ya jua sisi tunapata inatuchoma na tuko mbali. Kuna mamilioni mabilioni ya kilomita ambayo inatokea kwa jua. Ukifika huko karibu na jua utapata moto mkali sana ambayo iko na nguvu. Sasa tukiingia katika mambo ya kiroho, Biblia inatuambia kwamba moto ambao unaandaliwa kwa wale watenda maovu ni mkali zaidi na zaidi na zaidi kuliko moto wa jua. Hebu fikiri itakuwa ni maumivu magani, itakuwa ni maumivu gani? Sasa wewe ambaye kuacha dhambi ni kitu rahisi, ni maamuzi tu ambayo inatokana na kwako wewe. Kuacha dhambi ni kuamua kwako, haiombi ati mtu akushurutishe. Hata mimi nikuhubiria, hata mtu mwingine akuhubirie, kama haujaamua kuacha dhambi haiwezekani. Lakini hata nikwambie ni muda wa kutengeneza maisha yako, sababu kule mbele ikiwa hutatengeneza maisha yako mapema ni kubaya. Ni kubaya sana. Ile moto ni moto mkali ambayo hauwezi tamani uionje. Na hapo unajua wakati unapokufa hakuna tena chance ya wewe kutubu. Hakuna chance, hakuna muda ya wewe kuanza kutengeneza maisha yako. Maana inabidi utengeneze maisha yako wakati bado ungali hai. Ndio kwa maana hii ni neema kubwa ambayo Mungu ametupatia. Inabidi tuanze kutengeneza maisha yetu wakati tungali hai. Unaweza anza kuamua hata saa hii mahali ambapo unapokuwa unasema mimi nataka nimtumikie Mungu. Kumtumikia Mungu haijamaanisha kwamba kwenda kanisani kuanza kuhubiria watu. Kumtumikia Mungu haijamaanisha kwenda kuimba kanisani ama kupiga keyboard ama piano, maana hata mtu ambaye haiko mtumishi wa Mungu ama mtu ambaye hajaokoka bado anaweza piga piano, anaweza imba bado. Hata kuna wale ambao hawajaokoka na bado wanahubiri. Ukienda kwa matatu huko Nairobi, watu wanahubiri kwa magari na bado hawajaokoka, kumbe wana target pesa. Anavizia apate pesa sababu baada ya kuhubiri ataambia watu watoe sadaka, na hiyo ndio kitu alikuwa anataka. So haijamaanisha kuhubiri ndio kuokoka, hapana. Haijamaanisha kwamba kuimba kanisani ndio kuokoka. Haijamaanisha kwamba kumchezea Mungu sijui praise and worship kwa kanisa au kupiga keyboard ama drum set, yani umeokoka, hapana. Kuokoka ni jambo ingine ambayo iko tofauti sana. Ni hali ya kuzaliwa kuwa mpya tena katika maisha yako. Ni hali ya kumtolea Mungu maisha yako. Unakubali kujitesa. Siku hizi watu hawakubali kujitesa. Hata tu kufanya mafungo ya siku moja na kuwa ngumu. Haupendi hata ufanye mafungo. Ingekuwa vema uwe unachukua hata siku moja kwa wiki, unatafuta uso wa Mungu, unasema mimi kila Saturday nitakuwa naenda chini ya magoti nikimtafuta Mungu, nikimlilia Mungu, nikitafuta kuboresha uhusiano kati ya mimi na Mungu. Kuboresha uhusiano kati ya wewe na Mungu ni jambo kama vile shoferi ama dereva na mafuta ya gari. Unakuwa unaweka mafuta, unakuwa unachochea. Unakuwa unachochea, unahakikisha uko sawa na Mungu. Hakuna jambo muhimu sana, hakuna raha ya maana sana katika dunia kama kuwa na uhusiano mzuri na Mungu katika maisha yetu. Lakini wewe unaona tu vitu vya dunia, unaona ndio vitu vya maana sana kwa dunia, kwa maisha. Watu sahi wanauana, wanakuwa makonflict ajili ya vitu vya dunia. Hivi vitu vya dunia tutakufa, tutaviacha. Na ukumbuke kwamba tuko duniani muda mchache sana tu. Hebu fikirie kwa miaka 5 iliyopita ni wangapi umeona wakikufa ambao unajua? Ni watu wengi walikufa, tumewajua, wengi wamekufa. Na wengine walikuwa na afya nzuri, walikufa tu, hatujui ni kwa nini. Tunasemaga labda huko ngambo, huko sijui Ulaya, huko sijui Amerika, labda ukiishi huko utakuwa na afya nzuri, serikali inakuhudumia, inakusaidia na matibabu. Bado tu watu wanakufa huko. Hata wengine wanakufa na bado wangali vijana. Hata watoto bado wanakufa. So which means kifo inaweza kukuta mahali popote, haijalishi struggles, haijalishi development ya teknolojia, haijalishi ni namna wewe mwenyewe umejitetea au wanadamu wengine wanakutetea. Sisi matumaini yetu tunaweka mbele za Mungu, kwa maana Mungu peke yake ndiye ana funguo ya kufungua na kufunga maisha yetu. Hatutegemei serikali yeyote. Hati serikali yetu inakuanga na tuprotect, inatulinda sana, inakuanga na nguvu na uwezo. Hapana. Yule ambaye iko na nguvu na uwezo ni Mungu peke yake katika maisha yetu. Serikali haina nguvu na uwezo kama Mungu. Nataka ujivunie siku ya leo Mungu.
Ujivunie kuwa na uwepo wa Mungu ndani ya maisha yako. Itakuwa ni jambo muhimu sana ambayo itakusaidia katika maisha. Wakati unapojivunia Mungu, ujue kwamba unajivunia kitu kikubwa sana katika maisha. Biblia inasema ya kwamba Bwana anatutakia mambo mazuri. Ana mpango mzuri juu ya maisha yetu. Hataki uhangaike, hapana. Mungu hajataka uhangaike. Mungu hajataka uteseke. Isiwe sababu kila wakati ambapo unapoteseka kidogo tu, labda ni magonjwa inakusumbua hapa na pale, unaanza kumlaumu Mungu. Usiwahi kumlaumu Mungu kwa jambo lolote. Mungu anafanya kila kitu kizuri kwa macho yake. Kila kitu ni kizuri kwa Mungu. Mungu hajawahi kosea kitu chochote. Mungu hajawahi fanya mistake. Mungu hajawahi fanya makosa yoyote kwa mwanadamu. Kila kitu yote ambayo Mungu anafanya kiko right, kiko fair. Mungu hajawahi mkosea mwanadamu. Mungu hajawahi mkosea mwanadamu hata siku moja. Ukiona unapitia maisha magumu, ndio anza kufikiria juu ya maisha yako. Na acha tuseme ya kwamba Mungu anataka kutengeneze imani yako, anataka kutengeneze ukuwe imara zaidi. Jua ya kwamba maisha yako hautaishi ukiteseka kwa maisha yako yote milele, hapana. Shida zitafika mwisho. Shida zitafika mwisho. So siku ya leo nataka tu ni kufariji na kukuambia kwamba tuwe na tumaini katika maisha yetu. Mimi nakumbuka nilikuwa nikitafuta kitu fulani, nilistruggle sana, nikiamini masomo itanisaidia, nikiamini labda connaissance, yani marafiki watanisaidia, nikiamini nguvu zangu zitanisaidia, nikiamini ujuzi wangu na ile kuwa maele sana itanisaidia. Nikawa natafuta msaada. Nilitafuta msaada ya kwenda, ilishindikana. Nilitafuta msaada kwa njia yote ambayo ninajua. Nikatumia akili, nikawa naandika chini ili nisisahau. Nikasema Mungu nikumbuke katika hii kipindi. Hakuna kitu kiliwezekana. Lakini Mungu alikuja akani surprise, akani confuse. Na ndio kwa maana niko nakwambia sasa hii, kwa sababu ninajua ni kitu gani Mungu amefanya kwa maisha yangu. Nitakuwa na wakati wa ushuhuda. Ushuhuda ni muda mwingi sana nitashuhudia, sababu najivunia kuwa na Mungu. Unapokuwa na Mungu, ujue uko na kila kitu. Jivunie kuwa na Mungu, Mkristo. Jivunie kuwa na Mungu, na kama hujakuwa na Mungu mtafute. Mtafute, anza kumtafuta. Siku hizi nyinyi mnapenda muhubiriwe tu, si ati kuhubiriwa, mnapenda tu kuangalia kwa mitandao vitu ambavyo sio vya maana. Unapenda uone tu mtu mwanachekesha, unapenda uone comedians, unapenda uone wana muziki tu wa nyimbo za kawaida. Ndio unaona tu vitu vizuri, asi napendanga sijui Fally Ipupa, nampenda Diamond. Lakini haupendi mhubiri, haupendi mtu ambaye anakuhubiria neno la Mungu ambayo ni neno la uzima. Ndio kwa maana unakuta kwa mitandao wahubiri hawana followers. Wahubiri hawana followers sababu hawapendwi. Hampendi wahubiri, mnapenda tu watu ambao wanafanya vitu vya kuwafurahisha furahisha. Hampendi mtu wa kuwaonya, hampendi mtu wa kuwashauri. Sawa, kuna watu wengine hawapendangi mashauri. Unaona mtu akianza kukushauri juu ya jambo fulani, wewe unaona tu ulikuwa right, unaona huyu mtu ni mbaya, anaanza kunishauri kwa nini kuhusu maisha yangu? Yeye anajua maisha yangu kuniliko. So unapenda tu mtu akukusifia sifia kila wakati, asubuhi, mchana, jioni anakusifia. Na labda ameona makosa lakini anakusifia. Mnapenda tu mtu kwa mitandao, labda mastar, ma superstar, sijui Diamond, sijui Fally Ipupa, sijui nini. Mna like, akiweka picha una like. Lakini mtumishi wa Mungu akiweka picha hau like. Na labda alichukua nafasi ya kukuombea juu ufanyikiwe. Anachukua nafasi ya kuombea wagonjwa, anachukua nafasi ya kuombea wakosefu, anachukua nafasi ya kuombea wale wanaopitia shida mbalimbali. Anakuwa anasema Mungu, naomba ukumbuke huyu na huyu, ukumbuke huyu baba na huyu mama, uwafariji waweze kufanikisha maisha. Lakini siku gani Diamond, siku gani Fally Ipupa atakuombea katika maisha yako? Na labda akienda mahali fulani kupiga mziki, watu ndio unasikia walikufa. Unasikia watu walikufa. Na nyinyi mnaona tu ni hali ya kawaida. Nataka nikwambie Mkristo mpenzi, tengeneza maisha yako, tengeneza maisha yako, uwe na tumaini katika Kristo, maana tumaini yote tunaipata katika Kristo. Maana Mungu akiamua kukubariki atakubariki tu, hakuna kitu ambayo inaweza zuia. Mungu akiamua kukubariki atakubariki. Akisema utaenda mahali fulani utaenda, na hakuna mtu atazuia. Hata shetani akuje na jeshi lake lote, hawezi kuzuia mpango wa Mungu, never.
Usiwe na hofu, usiwe na woga ya kwamba shetani iko na mamlaka juu yako ikiwa Mungu iko pamoja nawe. Never. Mungu akiwa pamoja nawe, hakuna ambaye iko na mamlaka juu ya maisha yako. Mungu amekupa uwezo, amekupa mamlaka. Hata Mungu alimwambia shetani akuabudu wewe, akuabudu. Mungu alimwambia shetani akusifie. Na ndio vita ambayo ilitokea kati ya shetani na Mungu, sababu shetani alikataa kushujudu juu ya mwanadamu. Akasema huyu mwanadamu ambaye umeumba unampea hizi sifa zote na thamani, na wakati mimi nilikuwa na wewe huko haunifanyii kitu chochote. Shetani alikuwa na tamaa. Shetani anataka yeye ndiye apewe sifa zote kuliko Mungu. Anapenda apewe sifa kuliko mwanadamu. Yaani adui yetu Shetani ni adui yetu mkubwa sana. Anatusikilia wivu kila wakati. Na ndio kwa maana nia ya shetani anataka aibe kitu yako ambayo uko nayo, ambayo Mungu amekubariki, amekupea. Auwe kila kitu yote katika maisha yako na pia aweze kuharibu. Shetani hajawahi kuwa mtu mzuri. Shetani hajawahi kuwa na mpango mzuri juu ya maisha yako. Lakini ukisikia Biblia inatuambia katika Yeremia 29:11 inasema ya kwamba maana najua mawazo ninayowazia nyinyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani. Mungu anatutakia amani katika maisha yetu. Anataka sisi tuishi maisha ya amani, ya mafanikio, maisha ya furaha. Unajua kila mtu anataka amani katika maisha. Labda sijui kama hutaki amani. Mungu anataka amani. Anataka sisi tuishi na amani katika maisha. Pia Biblia inasema kwamba anataka amani tena si ya mabaya, hapana. Kuna ile amani ambayo shetani anakuja nayo, wewe unafikiri ni amani, kumbe ni ya mabaya. Bwana atusaidie sana. Nataka nikwambie siku ya leo ya kwamba tafuta amani na kila mtu. Tafuta uhusiano mzuri na kila mtu. Kuna watu wanaishi, wanafikiri wanaishi maisha ya kawaida. Unachukiwa chukiliwa na watu. Ati huyu ananichukiaka, baadaye tena unakorogana na mtu mwingine mnakosana vibaya, alafu huyo pia naye anakuchukia. Baadaye tena baada ya siku mbili unakosana na mtu mwingine, ule naye anakuchukia, wanakuwa watu 20, baadaye kesho yake tena wanakuwa watu 50. Alafu wewe unaona tu unaishi maisha ya kawaida. Unapoona kwamba unachukiliwa na watu wengi zaidi ya watu 50, jua kwamba maisha yako sio ya kawaida. Anza kumtafuta Mungu na kusema, Bwana, naomba unitembelee, ubadilishe maisha yangu. Ujue kwamba kuna hali ya ushetani iko ndani mwako, lakini wewe bado hujaitambua. Maana Biblia inasema kwamba inabidi sisi tuwe watu wa kutafuta amani na kila mtu, tuishi maisha ya amani. Kuna watu wengine wanaona kwamba kutokuwa na amani ni hali tu ya kawaida. Hapana. Haya, anaona akikosana na huyu, anakosana na huyu, anakosana na huyu, unafikiri kwamba unaishi tu maisha ya kawaida. Kumbe umepungukiwa na kitu kikubwa sana. Amani ni jambo kubwa sana katika maisha yetu ya kawaida sisi Wakristo. Siku nyingine nitakuhubiria, nitakwambia faida mbalimbali ambazo Mkristo iko nazo wakati anapoishi maisha ya amani. Tofauti na Mkristo, hata mambo ya maisha tu ya kimwili, kuwa na amani na kusaidia kuwa na uhusiano mzuri na watu, kuwa na amani na kufanya watu wakuchagua hata kwa uchaguzi. Lakini sisi hatuoni hiyo, tunaonanga tu ni hali ya kawaida, sababu umepata kila kitu, uko na pesa, umefika mahali ambapo ulikuwa unataka ufike, unaona tu hapo uko sawa. So unakuwa ukikosana kosana na watu hapa na pale, hujali mambo ya amani, hujali kuwajali watu, unaona tu unaishi maisha ya kawaida. Unawatusi watu, unawadharau. Kuna mtu mwingine kazi yake ni kuwatusi watu. Unawatusi watu asubuhi, mchana, jioni. Hadi umekuwa famous ajili ya kuwatusi watu. Unakuwa famous, mtu mwingine amekuwa star ajili ya kuwatusi watu, na unaona tu unaishi maisha ya kawaida. Na Mungu amekutoa mbali, amekutoa muka, amekupeleka mahali, anasema acha nipanguze huyu mtu machozi, aende anishuhudie huko. Lakini wewe unaharibu ushuhuda wa Mungu kuliko uende umshuhudie Mungu kutokana na mahali ambapo amekutoa katika maisha yako, akakupeleka mahali pengine ili uwabariki, uwe baraka kwa watu wengine na umtengenezee Mungu ushuhuda, kuliko uwe baraka kwa watu wengine. Unaenda ile mahali labda ni Ulaya, huko Canada, US ama Australia na ama mahali pengine. Mungu amekutoa katika maisha ya shida, ulimulilia Mungu hapa na pale, ukasema Mungu, naomba unisaidie nitoke katika maisha haya ya shida ya kambini ili niweze kwenda Ulaya, sijui ni nchi gani ulitaja. Mungu akaona maisha yako ni magumu, akaona machozi yako, akasikia kilio chako, akasema acha nisaidie huyu mwanangu. Mungu akasikia machozi yako, Akakusaidia, akafungua njia ya baraka. Ukaenda sijui ni Canada, ukaenda sijui ni Australia, ukaenda sijui ni US, ukaenda sijui ni nchi za Ulaya. Na wewe baada ya kufika, kuliko umshukuru Mungu, ukaenda kuwa balaa. Kuliko uwe baraka kwa watu, unaenda kuwa chukizo mbele za watu. Wengine kuliko washuhudie Mungu, wachukue nafasi ya kuanza kuhubiri, wanakuwa na nafasi ya kuwatusi watu, kuwadharau watu wa Mungu. Unadharau watu wa Mungu, unawatokana watu wa Mungu, unachukua tu unaingia live ili kuwatusi tu watoto wa Mungu. Na Mungu hajafurahia. Nataka nikwambie, Mungu hajafurahia uchukue hatua ya kutusi watoto wake. Mungu anapenda watoto wake. Haijalishi madhaifu ambao watoto wake wako nayo, lakini Mungu atakubariki wewe ili ufike huko majuu, upate pesa, ufanye kazi, ili uanze kuwatusi watu wa Afrika, uanze kuwadharau, uanze kuwaita wamaskini, uanze kuwaita sijui watakufa, uwakosee adabu, uwakosee heshima, uwatemee mate, uwadharau sijui namna gani. Hapana. Mungu alitaka ukuwe mtu wa baraka kwao, hapana mtu wa kuwatusi. Mungu anataka wewe ushuhudie kutokana na mahali ambapo alikutoa na kukupeleka huko. Mungu hajataka uende huko majuu ili uanze kushuhudia mabaya, ushuhudie shetani. Maana wakati unaposhika nafasi ya kuwatusi watu wa Mungu wa Afrika, ujue uko unashuhudia ndio shetani. Yaani uko unampea shetani ushuhuda ya kuonyesha shetani ameshinda, sababu shetani ndio amekutoa Afrika akakupeleka huko majuu na unaendelea ukimtumikia kwa kuwatusi watu wa Mungu. Ndio kwa maana wakati unachukua nafasi ya kuanza kutusi watu, wewe ambaye ulifika sijui kama ni Ulaya, unaanza kutusi watu wa Afrika, ujue ile ushuhuda ambayo Mungu ametengeneza juu ya maisha yako umeiharibu. Ndio kwa maana nilisema ya kwamba mtu yeyote ambaye Mungu ametoa katika maisha magumu, maisha ya ukimbizi, maisha sijui ya njaa, Mungu akakupeleka Ulaya, alafu huko Ulaya kuliko uanze kumshuhudia, kuliko uanze kumtumikia, ukachukua na nafasi ya kuanza kuwatusi watu, ukaharibu ushuhuda. Yaani huyo mtu ni kiwelewele. Mungu anataka umshuhudie. Mungu anataka ile ushuhuda ambaye alitengeneza juu ya maisha yako uchangie pamoja na watu, uwafariji watu, uwasaidie watu, uwe baraka kwa watu ambao walibaki Afrika. Hapo ndipo Mungu ataendelea kujitukuza juu ya maisha yako. Usione ya kwamba unaishi maisha ya kawaida, hapana. Haujafika mwisho, bado vita ziko. Hata wale ambao walitangulia bado wanapitia vita. Hata wale wazungu ambao wako huko ngambo wanapitia bado vita. Sasa wewe ambao bado umefika sijui ni miaka 3, 4, 5, bado tu unaanza kujipiga kifua na kuwadharau wenzako wa Afrika na kusema kwamba hawa ni maskini, hawa ni wajinga, nyinyi ni wajinga, unatusi familia zao, hata wazazi wao unawatusi na hawana shida na wewe. Mungu atusaidie sana. Basi narudia nafasi ya kusema kwamba tuweke tumaini letu na tegemeo letu mbele za Mungu. Kama wewe ni mtu ambaye umevunjika moyo, umekata tamaa juu ya maisha, sijui umepitia maisha magumu, maisha ya tabu, nataka nikwambia kwamba tengeneza maisha yako, wacha tumaini lako mbele za Mungu na Mungu hatakubariki sana.